Ziara ya siku tatu ya makamu wa rais wa Marekani Harris Kamala akitokea nchini Ghana. Ni makamu wa rais wa kwanza mwanamke wa Marekani anayeelezwa kuwa na ushawishi wa hali ya juu. Safari yake hii akiwa sambamba na ubavu wake Douglas Emhoff na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ambaye naye hakuacha ubavu wake. Mapema Machi 30 anapokelewa na mwenyeji wake Ikulu ya jijini Dar es Salaam Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Ni mengi yamezungumzwa baina ya mataifa haya rafiki katika kukuza mahusiano ya kidiplomasia na uchumi. Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye wa kwanza kuzungumza wakiwa mbele ya vyombo vya habari mbalimbali vya ndani na nje ya nchi.
Ziara yako inathibitisha mahusiano yetu katika sekta mbalimbali. Ziara za viongozi mbalimbali kati ya nchi zetu zimeendelea kuimarisha mahusiano haya na ziara yako ni moja wao. Nina uhakika kwamba Watanzania sasa wanamsubiria Rais Joe Biden kuitembelea Tanzania. Na tafadhali, naomba unipelekee salamu zangu kwake na mwaliko, na umwambie Watanzania tunamsubiri.
Utawala wa sheria, bandari na tehama, Dr. Samia hakuviacha nyuma.
Tunaishukuru Marekani kwa msaada katika sekta mbalimbali, ikiwemo afya, elimu, maji, usafi wa mazingira, kilimo, usalama wa chakula, maliasili, uendelezaji miundombinu, demokrasia, haki za binadamu na utawala bora. Kwa mfano, katika sekta ya afya, ukimwi na kifua kikuu havitishi tena maisha ya watu wetu.
Ukawadia wasaa wa mgeni rasmi wa Marekani aliyekuwa akisubiriwa kwa hamu na Watanzania milioni 61 ni Harris Kamala, makamu wa rais wa Marekani.
You have lifted the ban on political party public rallies.
Umeondoa zuio la vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara.
You worked to improve the freedom of the press.
Umefanya kazi ya kuboresha uhuru wa vyombo vya habari.
And just yesterday, you participated, as you mentioned, in the Summit for Democracy.
Tukizungumzia upande wa masuala ya majukumu ya kiuchumi, utawala bora unatoa matumaini na utawala wa sheria ambao wafanyabiashara wanauhitaji kwa ajili ya uwekezaji.
On the subject of economic growth, good governance delivers predictability, stability, and rule of law, which businesses need to invest.
Lengo letu ni kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuongeza uwekezaji ndani ya Tanzania na kuimarisha uhusiano wetu kiuchumi.
Working together, it is our shared goal to increase economic investment in Tanzania and strengthen our economic ties.
Nina furaha kuwatangazia mfululizo wa mipango yetu mipya ambapo benki za kusafirisha ndani na nje zitasaini mkataba wa makubaliano na Tanzania ambapo zitawezesha hadi kiasi cha dola za Kimarekani milioni 500 kusafirishwa kutoka Marekani kuja Tanzania katika maeneo ya usafirishaji, miundombinu, teknolojia ya kidigitali na miradi ya nishati safi.
To do so, I am pleased to announce a series of new initiatives. One, the Export-Import Bank will sign an MOU with Tanzania, which will facilitate up to $500 million in U.S. exports to Tanzania in the areas of transportation, infrastructure.
Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Harris Kamala anampa kongole Rais Samia kwa kukuza mahusiano ya kidiplomasia na uchumi.
You have made a champion, have been a champion in terms of democratic reforms in this country, and in that way have expanded our partnership.
Umekuwa hodari katika masuala mazima ya kuimarisha diplomasia, na kwa hili uhusiano wetu umetanuka, na tukio la leo ni sehemu ya kuimarisha zaidi mahusiano baina ya nchi zetu mbili.
And so today then is part of the strengthening of the relationship between our two countries.
Na chini ya uongozi wako, nina imani thabiti kuwa tutakamilisha hilo.
And under your leadership, I have full confidence that we will.
Kutoka Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, Kamala anafika katika makumbusho ya Taifa kutembelea na kuweka shada walipohifadhiwa wafanyakazi 10 wa ubalozi wa Marekani waliofariki kwenye shambulio la ugaidi kwenye ubalozi huo nchini humu mwaka 1998. Wakati haya yakiendelea, mwenza wa Harris Kamala, Douglas Emhoff, anageukia sekta ya michezo. Anafika katika kituo cha kukuzia vipaji cha Jakaya Kikwete kilichopo Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam cha Youth Park, na akapata wasaa wa kuzungumza na vijana hao na kuwasihi kufanya mazoezi kwa ari na bidii ili waweze kuwa nyota wa hapo baadaye. Machi 31, 2023, majira ya saa 5 za Afrika Mashariki. Ugeni huu unaondoka katika ardhi ya Tanzania. Kwa heri Kamala. Kwa heri makamu wa rais wa Marekani. Safiri salama. Hii ni Daily News Digital.